Kwa majina naitwa Aristides Sostenes.
Ndio.
Mimi nimetokea Morogoro lakini ni mzaliwa kanda ya Ziwa Bukoba.
Umetoka Morogoro lakini mzaliwa kanda ya Ziwa Bukoba.
Ndiyo.
Tuambie.
Mtume, mimi ndo mwenye bata.
Ambaye alikuwa na bata lakini walikuwaje? Hebu tuambie.
Mimi mtume niliteteka ndani ya miaka 6. Nilikuwa na tatizo la bata wangu, kila nikiweka maji kwenye bwawa nakufa.
Aha.
Lakini imenitumia muda mrefu sana.
Ndio.
Lakini mke wangu aliniletea umbea mzuri kutoka Dar es Salaam.
Wote sema umbea mzuri. Waambie watu wawili, peleka umbea mzuri kwa watu. Ndio. Aha.
Akaniambia, mume wangu, nimepata habari njema. Nikamwambia habari gani? Akasema nikifika nyumbani nitakwambia, kwa sababu aliniambia kwenye basi. Lakini baada ya kufika akawa amenielekeza. Ilikuwa siku ya Jumamosi, akasema kesho asubuhi kuna chaneli ya Mtume Mwamposa, akaniwekea nikaangalia Jumapili. Nilivyokusikiliza Mtume kulingana na tatizo nililokuwa nalo, nikafuatisha kile ulichokuwa unakisema
Ndio. Niliwaambia nini? Kila nilichokuwa naongea ukakifuata.
kwenye kipindi ulichokuwa naongea, nikakifuata kwenye Komboa Familia ya usiku. Ulivyokuwa unasema nyanyua maji, nikainua maji, nikatafuta maji yangu, ndoo zangu mbili za lita 20 20.
Ukainua ndoo.
Ndoo. Kwa sababu mchana neno nilisikia vizuri, ndio maana nitafuta ndoo mbili.
Ndio.
Na kweli mtume, zile ndoo siwezi kuzinyanyua. Ulichokuwa unafanya ukiachilia hivi mkono, mimi ukiachia tu kifanya hivi, mimi nafanya kama nagonga na mimi hewani, narudisha kwenye ndoo hivi. Napiga.
Unapokea unarudisha kwenye ndoo.
Napokea kwa juu yako, ukirusha hivi mkono na mimi napokea hewani, narudisha kwenye ndoo napiga. Ukishamaliza maelekezo yote unasema kamwageni maji. Mimi nilikuwa nakimbilia kwenye mabanda.
Kwenye banda ya bata.
Kwenye mabanda ya bata, mabanda ya kuku, mabanda ya bata mzinga, mimi nilikuwa nakimbilia kule kwenye tatizo kwanza kubwa huko.
Aha.
Nikamwaga maji siku ya kwanza.
Ndio.
Kesho yake tena nikaangalia Komboa Familia, nikamwaga maji siku ya pili.
Ndio.
Mtume, kilichokuja kutokea ilikuwa ni saa 6, mimi niko nyumbani.
Saa 6 usiku.
Saa 6 mchana nilikuwa nimetoka mjini niko nyumbani. Na Mungu saidia, nilikuwa sijafungua ile mifugo mpaka saa 6 nilipotoka mjini, nikawa nimesimama pale, mimi nikamwambia mwanangu afungue. Alivyofungua wakaingia mle mtume kwenye maji, bata wako 140.
Kwenye maji.
Waliingia wote kwenye maji, walikufa pale pale 18 wakaelea kwenye maji.
Hao.
Hawa hapo. Na mtume ni ngumu bata
Maji ambayo ulikuwa umemwagia maji ya upako.
Kwenye bwawa kuna maji. Hapa kuna bwawa ni mwapa hilo hapo. Na mimi narusha humo kama unavyo.
Na ulikuwa unamwagia maji ya upako humo. Walipoingia wote wakafa 18.
Walivyoingia wakafa 18 pale pale.
Aha.
Walivyokufa 18 kuna bata mtume ambao na yenyewe sikujua alitoka wapi. Nilikuwa na bata mmoja kipofu. Sikujua yule bata katoka wapi. Yule bata hakuingia, baada ya kuchunguza nikamwangalia miguu yule bata kumbe hakuingia.
Akuingia kwenye maji
Hakuingia kwenye maji. Na ulipofika tena usiku wa saa 3 ukasema inua maji, nikainua maji, nikamwambia Mungu kilichobaki lazima kiondoke.
ambacho si sahihi.
Ambacho sio sahihi lazima kiondoke. Nikafanya hivyo kwenye banda sasa, sio kwenye bwawa, kwenye banda. Mtume, nilivyoamka asubuhi yule bata kipofu nikakuta kalala na yeye.
Kafa.
Kafa na yeye. Kwa hiyo biashara ikawa imeishia pale mtume. Mimi nikaendelea hapo vizuri, lakini nikawa na tatizo moja mtume, na wale bata kwenye kupandana, nilikuwa na tatizo moja ambao wakitaka kupandana kwenye bwawa hilo hilo. Sasa kipigo mtume kilichokuwa kinapigana pale, mimi mwenyewe sijawahi kuona kipigo kama kile, mpaka naamulia mifugo mtume.
Wakitaka ndani.
Wakitaka kupandana, nikaa naamulia sasa kipigo kinachopigwa kule inabidi na mimi mwenyewe niingie. Wengine nitoe nje, wengine wabaki.
Aha.
Lakini baada ya kufa au bata, hiyo vurugu 18, 19 walikufa na mwingine alikufa kesho yake, vurugu yote ikawa imekwisha.
Piga Yesu makofi. Wewe unaona ni vurugu ya bata, kumbe kuna mikono mingine inafanya kazi kukuzuia usifanikiwe. Aha.
Ndiyo mtume. Nikawa na tatizo tena la hao bata kwenye chakula.
Ndio.
Bata 140 wanakula kilo 60 kwa siku.
Kilo 60.
Kilo 60 mtume. Lakini baadaye wale bata kufa 18 wanakula kilo 10 mtume.
Unaweza ukaona watu wanavyoliwa maisha yao bila wao kujua. Huyu ni kwenye bata, mwingine ni kwenye biashara yako, mwingine ni kwenye mshahara wako. Ninakata kila mikono inayofanya kazi kwa siri ya kukuharibia.
Cut every hand that are working secretly to destroy you.
Umefurahi brother?
Ndio. Mtume, sasa lingine nilikuwa na shida ya wateja kwenye biashara yangu.
Kwenye biashara hiyo.
Mtume, wateja ninawapata sana sana sana, lakini wateja nao wapata, hakuna mteja anayenunua. Anakuja anaangalia, anaondoka, anaangalia, anaondoka. Na tatizo hilo nilikuwa nalo kwenye biashara yangu.
Ndio.
Hilo tatizo limenitesa sana mpaka sasa hivi ilikuwa bado inaendelea kunitesa. Lakini mtume, unaweza ukakuta kwa mwaka mzima nikipata kuuza, kupata hela ya kuuza wale bata, naweza nikauza 600,000 mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima nauza 600,000 tu.
Ndio.
Ukipigia wale bata mtume wanakula kilo 60 kwa siku, alafu nauza mimi 600,000 tu.
Kwa siku. Aha. Sasa hivi anakula kilo 10.
Sasa hivi mtume wanakula kilo 10 na sasa hivi mtume, mimi hapa ninachoomba, naomba wateja, nina mobu iliyozaliwa.
Unataka Zimezaliana sana sasa hivi.
Wametoka mtume ni mwezi wa 12, mtume miezi 4, kazi ambayo nishaifanya sasa hivi ambayo mtu akiangalia hawezi kuamini. Nina mobu au wanaowaona mtume wengine waoni hao.
Hao
Wako wengi sana, lakini ulaji wa chakula bado ni 10 ile ile.
ni 10. Pigia Yesu makofi. Hawatakuharibia tena uchumi wako in Jesus name.
It will not destroy your finance in Jesus' name.
Wewe unalala usiku juu watu wanakuja kufanya nini nyumbani kwako hata uwaoni.
You sleep at night, you don't know what people are doing.
Yesu amenituma kukufungua.
Jesus has sent.